Taarifa za ndani kabisa, inasemekana kuwa klabu ya Simba inaangalia uwezekano wa kumsajili kiungo mshambuliaji Mzanzibari anayefahamika kama Feisal Salum maarufu kama Fei Toto anayetumika katika klabu ya Azam FC, ambapo klabu ya Simba inatarajia dirisha dogo ili kusudi iweze kumsajili huyu mchezaji Feisal Salum ili kusudi kuweza kuimarisha safu yake ya kiungo, ambapo taarifa za ndani kabisa zinaeleza klabu ya Simba walituma ofa ya shilingi milioni 600 pale Azam, na Azam wakakata ofa hiyo na wakasema kama wapo tayari au wapo serious kabisa, kama klabu ya Simba wapo serious, basi watume milioni 900 kwa ajili ya kuweza kumchukua, ambapo Simba wao walituma milioni 600, lakini Azam FC wakasema wanahitaji milioni 900. Kama Simba wapo tayari na anakubali, basi atume hiyo pesa bilioni 1 kasoro milioni 100 aweze kuituma hiyo milioni 900 ili kusudi Feisal Salum ang'oke na kuja kuitumikia klabu ya Simba. Feisal Salum ni mmoja kati ya wachezaji ambao katika msimu huu amefanya vizuri sana. Hao ni maoni yangu, lakini kwa wana Simba wanatamani sana aweze kutoa pale. Na wana Feisal, kama ikiwezekana, klabu ya Simba kama nilivyokujuza, kama wao wataridhia kuweza kutoa milioni 900, basi itakuwa tayari mikono meupe klabu ya Azam FC wataweza kumruhusu aweze kutua katika pale Msimbazi tayari rasmi kuweza kuitumikia. Kama klabu ya Simba watakuwa tayari kuweza kulipa milioni 900, basi Feisal yupo tayari kuondoka, japokuwa bado hawajakubaliana na mchezaji, lakini wamejaribu kutuma ofa. Kwa hivyo tusubirie, tupo katika test za usajili kama unavyojua, dirisha dogo limeshafunguliwa, kila kitu anytime kitakapotokea, mimi nitazidi kujuza kila linalotokea. Ni Jason TV, nitaendelea kujuza kuhusu mengi kubwa, endelea kusubscribe Jason TV.